Aliyekuwa mume wa Zaylissa Haji Manara, Haji Sunday Manara ameweza bwana kujitokeza hapa kwa Dulla Makabila baada ya Dulla Makabila bwana kuandika ujumbe mrefu kweli kweli akidai kuwa mpaka leo hajamsahau Zaylissa. Tunafahamu Zaylissa baada ya kutoka kwa Dulla Makabila aliolewa na Haji Manara, lakini baadaye tena ndoa ya Haji Manara ikashindikana, akawa ameenda sivyo yupo kwa Saidi Saidi. Unaona bwana. Kwa hivyo Haji Manara sasa hapa ameweza kujitokeza bwana baada ya kuona mwanaume mwenzake anamlilia aliyekuwa mke wake. Yaani maana yake hawa wanafahamu. Maana yake Haji Manara pia anafahamu kitu gani ambacho alipitia kwa Zaylissa, kwa sababu tunafahamu pia Haji Manara ilikuwa ni ngumu kumove on mpaka leo hii bado watu wanamuhusisha na Zaylissa na nini. Kwa hiyo Zaylissa bwana akipita sehemu lazima udate. Mtu pekee ambaye alichomoka vizuri labda ni yule producer, lakini hao wengine hawa wanaona wanateseka kweli kweli. Dulla Makabila ameandika hapo ujumbe mrefu ambao umemuibua Haji Manara hapa hapa kwa Dulla Makabila. Haji Manara bwana naye kajitokeza na kutia neno, ambako Dulla Makabila anasema miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, pengine watu wasingependa kuona wala kusikia hii story tena na kuiacha iende na kuiacha ibaki kuwa kama story zilizowahi kutokea na zikapita kama story zingine. Lakini kwangu ni kama nimekupoteza jana. Najua mwanamke wangu niliye naye atajisikia vibaya sana kuona hii posti. Najua kuna watakaosema nataka kutrendi, najua kuna watakaosema nataka kutoa wimbo mpya. Kila mtu atasema la kwake. Ila sijui kwa nini mpaka leo akili yangu imegoma kabisa kukubali kuwa wewe sio wa kwangu tena. Nishafanya kila njia. Kama ni wanawake kuna muda nalala nao mpaka watatu. Anasema kwa wakati mmoja, lakini wapi, nimekosa kabisa mbadala wako Zaylissa. Kama nikukupa kichwa acha tu kijae, kwa sababu huo ndio ukweli halisi usiopingika. Maana hata nikijivisha ujasiri wa uongo kwa kigezo cha kwamba eti ukiniona nateseka utajiona wewe ni mzuri, bado macho yangu yatanisaliti, kwa sababu wewe ni mzuri kweli na ndio maana nilikuoa. Zaylissa, nisamehe sana kama nitakuvunjia heshima wewe na mume wako, ila kama kuna kitu ulinifanyia juu yangu basi ili nishindwe kumove on, basi naomba unisaidie. Anasema najua vile vitu vyetu vinazidiana, uchawi sasa. Anasema basi naomba unisaidie, siwezi kumove on, natamani nikusahau, natamani niendelee na maisha yangu kama ambavyo wewe umeweza. Ombi langu ni hilo tu, naomba unisaidie niweze kumove on. Akaweka emoji ya kulia kweli kweli. Sasa Haji Manara baada ya kuona mwanaume mwenzake analia eti kisa ex wake ambaye pia alikuwa ni mke wao. Mke wao Haji Manara bwana hapa amejitokeza hapa kwa Dulla Makabila hapa hapa kwenye peji yake Dulla Makabila na kucheka sana. Haji Manara amecheka sana. Haji Manara amecheka sana na kusema nyie nyie nyie. Huyu akaja akasema ehe. Huyu akaja akasema baba diwani, haya mambo hayaelezeki kabisa. Huyu anasema Haji Manara sema chochote ukiwa kama muhanga. Haji Manara bado wewe na hizi background song utaweka makombolelo. Huyu akaja akasema Haji Manara baba anasema ex ana una kipi cha kusema kwa ex wako? Huyu anasema Haji Manara mpe namba ya mganga wako kaka, labda ataweza kumtibu na kumsahau. Labda ataweza kumtibu na kumsahau. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema wewe uliwezaje mzee? Wewe uliwezaje mzee? Mpe mwenzio mbinu. Wewe uliwezaje mzee? Mpe mwenzio mbinu. Wanamwambia Haji Manara kuwa yeye mbona aliweza. Yeye mbona aliweza. Aliweza kumsahau Zaylissa. Ampe mwenzie mbinu. Mchizi pia naye aweze kuchomoka kwenye huo mtego. Kama ambavyo yeye Haji Manara alichomoka. Huyu akaja akasema amsaidie jamani mwanaume mwenzio ili aweze kumuvuoni Haji Manara. Huyu anasema Haji Manara, mganga wa Zaylissa ni kiboko. Mganga wa Zaylissa ni kiboko. Huyu akaja akasema mganga wako katika hili anakusaidiaje? Mganga wako katika hili Anakusaidiaje? Akamtagi hapa Dulla Makabila. Shabueti akaja akasema mganga mwenyewe anasoma caption huku analia. Haya bwana, eti mganga mwenyewe anasoma caption huku analia. Huyu hapa akasema kuwa anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema haya mambo jamani hayaelezeki. Huyu anasema mimi nilimwambia Dulla Makabila nataka smartphone, Dulla Makabila akagoma. Kwamba anasema mganga alimwambia Dulla Makabila anataka smartphone. Dulla Makabila akagoma. Kaona kama masharti yanapingwa. Kwamba kaona kama masharti yanapingwa. Anasema oya Dulla Makabila, malizana na mganga wako ili uweze kumove on mzee. Yeye akaja akasema nimecheka kweli kweli, mganga hajigangi. Dulla Makabila leo anasema kuwa vile vitu vinazidiana. Huyu anasema mganga wake hapa kafeli kabisa. Anasema maana kashajaribu mara kadhaa, lakini jibu linakuja ngoma ngumu. Kwa bwana mganga wa Dulla Makabila amefeli, alishajaribu mara kadhaa lakini mganga na majibu yake anasema ngoma ni ngumu. Ngoma ni ngumu. Ankonzara anasema naruhusiwa kukomenti au mimi nisubiri Hamisi akiumizwa? Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli we jamaa una kipaji cha kuchekesha hapa, nishacheka. Kwa nini Hamisi? Anasema nchi huru kaka, hakuna wa kukuzuia kucomment, we comment chochote kile ambacho unataka kuongea. Huyu anasema kuwa ulilambishwa kidogo nini? Ulilambishwa kidogo nini? Huyu akaja akasema itakuwa pia, kwamba itakuwa pia. Huyu akaja akasema yani wewe. Huyu akasema pia kwamba jamaa alipewa tope. Huyu akaja akasema du, bingwa kuforce trend hii imetiki. Huyu ni Suma Mnazareti. Anasema kwamba Dulla Makabila bingwa kuforce trend na hii imetiki kweli.